Na mabwana,
Kutoka Salamander Tower
kutoka Salamander Tower
tunakwenda kuzindua Dr.
tunakwenda kuzindua
Sweet. Mabibi na mabwana, mkurugenzi wetu kati,
kati kati
makofi tayari.
Dr. Sweet, Dr.
Dr. Sweet, wene familia, wene familia, wene watoto, ndio sehemu pekee tunakuja hapa.
Sweet. Yes, tuko hapa, tuko hapa.
Nimerudi, nashukuru.
Vitu vyote vitamu, vitu vyote vitamu viko hapa Salamander Tower.
Mabibi waandishi, Dr. Sweet, sisi na familia zetu, Dr.
Yes, waoneshe logo Dr. Sweet here.
Sweet hapa.
That is
Karibu kwenye keki tafadhali.
ni muda wa keki.
Muda wa keki, muda wa keki. Dr. Sweet, mabibi na mabwana.
Tuko na mkurugenzi wa GSM yuko hapa tuna.
Kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha mama yetu Samia Suluhu Hassan, Ghalib Bilal, mashallah, jazakallahu khairi, mashallah, jazakallahu khairi, mashallah, mashallah.
Yes. Thank
Makofi jamani. Waandishi mnakaribishwa kuja Dr. Sweet ukiwa na familia yako, watoto wametoka mkoani, unawaleta hapa kulambalamba.
you. Yes. Kula vitu vitamu.
Masha karibu.
Na naweza nikaongezea lingine, sio tu wake zao, wanaweza wakawa na michepuko yao pia.
Mashallah jo. Yeah. Waje hapa.
Tunawakaribisha, lakini mwezi ukiisha, sasa hivi watu wanafunga.
Kula Dr. Sweet.
Dr. Sisi ni kiboko, tajiri ana mbambamba, tajiri kamaliza na mzigo huu hapa jamani.
Sweet.
Tajiri kakata keki kaondoka.
Sasa njoo
Ali ana
Very nice.
utofauti, utofauti.
Nataka niwaambie waandishi wa habari kwa mara ya kwanza leo tumemrejesha ndugu yetu Mwijaku katika timu ya wananchi. Atulie
kabisa.
ungesema.
Ungesema.
Jamani,
Kuwa utulie huku, uache ubishi.
Umerudi.
naomba tusikilizane.
Uwaga anabisha vitu ambavyo vinamkuta.
Yeah.
Kutoka Salamander Tower, ambao jengo pekee kwa sasa hivi mjini litakuwa linapatikana huduma ambao hatukuizoea kuipata sehemu ya ghorofa ambao refu.
Hawa Doctor. Yes.
Dr. Sweet tumeizindua leo nikiwa kama mwanafamilia wa GSM. Kama mwanafamilia wa GSM Silent Ocean, lakini ukiacha Silent Ocean
Ghafla amekuwa mwana wa familia.
Kilimanjaro Cargo.
Ghafla umekuwa mwana wa familia. Sasa tunaomba ndio utulie huko, hamna kuhangaika.
nimo ndani. Nasemaje?
Maana uchelewe kwenda Jangwa Sua kampuni.
Nasemaje? Na ngoja nimalize.
Bwana, na tumeambiwa kwamba hizi kanzu zetu za bei rahisi hazitaki, tunatakiwa tuende tukavae kanzu panaitwa perfect
Ndio.
Kanzu.
kanzu.
Kesho tutakuwa pale.
Hizi za bei rahisi
Baibui ziko huko. Baibui yani nitaenda sambamba na nyinyi.
kanzu ya Mwijaku
Sitataka mbambamba, nitaenda sambamba na Baba Levo.
ilikuwa ni nyeupe mpaka imekuwa rangi ya maziwa, ishakata rangi.
Na ndugu yangu mwaka jana tulivyofuturu alikuja na kanzu hii, mwaka huu na kanzu hii, anakwenda kuifukia.
Ndio maana tumeambiwa tukachukue, naenda kuifukia, tunaenda kuchukua perfect kanzu.
Nikumbatie, nikumbatie.
Perfect kanzu. Bwana,
Bana, nani kamkaribisha mwenzake?
Mimi nimemkaribisha kwa sababu karudia kanzu.
mimi ni wa hapa.
Tajiri alikuwa amtaki, arudia kanzu.
Ngoja, mimi ni wa hapa. Mwijaku alikuwa na mdomo. Alikuwa na mdomo anaongea ongea na kila kitu. Leo tumemwombea radhi kwa tajiri, tumemwambia ni kijana. Alikuwa anaongea kwa sababu ya njaa, njaa ingemuua. Tumemwombea radhi na tumemrudisha kwa wananchi. Aje huko apate riziki. Na tajiri katoa go ahead.
Kabisa.
Kuanzia mwezi huu unaokuja Mwijaku anarudi kwenye payroll ya GSM. Na leo tumezindua hapa Dr. Sweet ambao kazi kubwa wanauza vitu vyote vitamu vitamu.
Kama balozi, kama balozi hai.
Kwa sasa hivi analipwa na watu wa Yanga.
Mimi nalipwa na Silent Ocean, nalipwa na GSM, nalipwa na Kilimanjaro Star Cargo, lakini nalipwa pia na Dr.
Sasa na GSM
Sweet.
Dr. Sweet ndo kiboko kabisa.
Kwa maana hiyo umewakana matajiri zako.
Kone hela hii ni mshahara, mimi nina familia yangu ni mshahara.
ameshawakana. Ameshawakana.
Na ndugu yangu sasa hivi nimepewa maelekezo na mkurugenzi nimfundishe kuandika proposal.
Sawa. Hiyo sio mbaya.
Umejua sasa hivi utajua.
Na soon mimi ndo kazi yangu kumsilimisha.
Nitakuelekeza.
Nimemsilimisha huku na soon atamkataa Kirandage. Na wahakikishia.
Kila ndege
Thubutu,
Nakwambia, nakuhakikishia.
atamwacha.
potea hapo unakosea.
Nakuhakikishia.
Yule ndio msanii bora, ndio msanii bora.
Moyoni ukweli unao.
Nakuhakikishia.
Moyoni ukweli unao.
Yule ndio msanii bora.
Soon atamkataa Kirandage.
Moyoni ukweli unao.
Omari Nyembo, naomba niongee na Omari Nyembo. Omari Nyembo, Omari Nyembo, ukiwa kama mwanamuziki, lakini mbali ya kuwa mwanamuziki ni kijana ambaye umewafungulia vijana wengi opportunity. Leo tumefungua Dr. Sweet. Una neno gani hasa kwa vijana wenye familia? Una neno gani la busara kwao?
Dr. Sweet inapatikana Salamander Tower. Salamander Tower ni jengo ambalo liko under GSM Group of Company.
Ndio.
Samura, toa Samura.
Na Dr. Sweet pia ni moja ya partners wetu hapa. Kwa hiyo watu wakija hapa ndo kama hivi unavyoona kuna mambo ya utamu, ukitaka sijui kushop maduka yote, na kipindi hichi cha Ramadhani mpaka sikukuu maduka yote yako wazi mpaka saa 6 usiku.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaja kushop hapa saa 6 usiku, lakini wakati huo unaendelea kupata vitu vitamu vitamu.
Kumekuwa chini, kumekuwa na watu wa mkoani, sisi tunatoka mkoani, wamekuwa wakihitaji sana, wakiangalia kwenye maduka yetu ya nguo, ya viatu, wanatamani vitu lakini wako mkoani. Kuna utaratibu wote wa online kuweza kununua?
Mikoani, lakini kuna maduka tunajaribu.
Kazura mimba hakuna.
Kweli kweli.
Sasa je, wakiingia online wanaweza wakapata vipi huduma?
Tunataka tuanze kufanya mpango wa delivery, lakini mtu akipenda kitu ameona kwenye peji zile za GSM Mall mfano, anaweza kusema anataka kitu fulani, ana DM watu wetu wa information desk wanamjibu na anaweza kutumiwa, haina shida.
Yes. Wa marketing, yes. Lakini pia kwa GSM iko kila sehemu na I know that. Kama mtu yuko kanda ya ziwa, maduka tunayo. Umeona bana, kama uko yeah, Dodoma kanda ya kati wapo, kanda uko juu yapo, visiwani tupo.
Dodoma yapo, Arusha yapo, Zanzibar.
Kwa Kazura Mimba tunavyojua.
Yumo ujue.
Yes, Kazura Mimba.
Anaposema tupo, yani na yeye part of it.
Yes.
Hata mimi nimo ndani ya party, mkurugenzi umemsikia?
Umerudi.
Nimerudi, nimekuwa ndani ya party.
Umerudishwa leo.
Sasa hili la mwisho, hili la mwisho, hili la mwisho.
Kule na njaa. Kule kulikuwa kuna mchezo angerudishwa.
Ngoja nimalize hili la mwisho. Kumekuwa kwanza wafanyabiashara tumeona leo tumefuturu, lakini tumeona wafanyabiashara na tumeona wingi la wafanyabiashara vijana.
Na
Hii ni siri gani Silent Ocean kufanya biashara na vijana? Kwa sababu sisi tutegemea wafanyabiashara wengi wanakuwa wazee, lakini leo tumeona vijana kwa wingi sana. Kuna usiri gani kati ya Silent Ocean au makampuni ya Silent na Kilimanjaro Star Cargo hapa? Kuna usiri gani na vijana kufunguka kufanya biashara?
Kwa sababu mmiliki mwenyewe wa kampuni kijana.
Yeah.
Kwa hiyo kama ameweza kuzisimamia ndoto zake na amefika hapo alipo, kwa nini asiwape nafasi vijana na ameajiri vijana wengi?
Siwashawishi. Yes.
Lakini vijana ndo nguvu kazi ya kesho, au tuseme ndo nguvu kazi ya taifa na ndo future ya kesho. Na wazee wengi wanafanya biashara, lakini pia wengi wameamua kuweka vijana wao mbele. Kwa hiyo nafikiri unakuta kuna
Yeah.
Hiyo ndo siri.
wazee wengine wako
Hiyo ndio siri hiyo.
Yote kaongea, hiyo ndo siri kwamba sasa hivi wazee wamepumzika, wanawafundisha vijana
wazee wengine wameamua kuwapa tu wamewapa vijana
Vijana.
kazi.
kazi.
Yes.
Tuje swali lako, tuje kwako wewe binafsi.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio siri.
Ommy Dimpoz, siku hizi mbili tatu umeonekana umejaribu kutuonyesha real life yako. Unaishi maisha expensive sana.
Hela ni nyingi, hela ni nyingi.
Hela nyingi, carpet lile hadi leo bado watu wanalijadili. Manyoya sijui ya nini ya mnyama gani.
Kwanza ile video kwanza
Ukija GSM Home unaweza kupata sasa hayo manyoya nini
manyoya
Inapatikana Na ile mikochi, misofa ile minini ile yote inapatikana.
kila kitu. Of course. Yote ipo kaka. Sio ndio maana tena ukipanda hapo gorofa ngapi?
Sasa unangoja nini kuoa sasa?
Kaka, hapo sasa ndo kwenye mziki hapo.
Ah, uzuri na mimi
Unajua kuna time ukikaa mara wakati unapofikiria tu mchukue mtu mweke ndani, unasikia wenzako wameachana, unajiuliza kuna nini huku?
wameachana, yes. Yeah.
ndio maana nataka kuoa.
Na mimi mwenyewe simshauri aoe, watakuja kuchukua nyota.
Lakini inshallah mimi nakufuatilia sana.
Oa.
Nimeona kila siku penzi lako lazidi kuwa tamu.
Kabisa, niulize siri ni ipi?
Sema mkubwa huyo anaficha ficha sana.
Nitakwambia kwa sababu gani? Nitakwambia kwa sababu gani?
Ah, huyu sasa hapendi.
Kwa sababu Mwijaku, yule mwanamke ndo mwenye hela. Kwa Mwijaku wewe ni chawa.
Sasa mimi niko GSM unauliza mimi na mwanamke naenda kwa hela.
Umerudishwa leo, tulia.
Ah, tayari nimesha umetoka lini tumewasiliana?
Sasa hivi wanavurugana. Sasa hivi wanavurugana.
Na nani?
Mwijaku akipata hela, sababu sasa hivi Mwijaku ananyenyekea kwa sababu hana kitu, mwanamke ndo mwenye hela, anamlea, analipa makodi na kila kitu.
Na hiyo sunna, hiyo ni sunna kama Bi Khadija, Mtume Muhammad alimwoa Bi Khadija kwa sababu Bi Khadija alikuwa na pesa.
Sasa hivi anapata hela. Soso na wewe Mario mkubwa.
Na mimi nimefuata nyayo ya Mtume.
Bana, mimi.